Katika safari ya Waisraeli hapo jangwani walipambana na vita nyingi, njaa na kiu, mchoko, jua nyingi. Kwa mambo yale yote Mungu alikuwa kiongozi. Katika safari ya Waisraeli hapo jangwani walipambana na vita nyingi, njaa na kiu, mchoko, jua nyingi. Kwa mambo yale yote Mungu alikuwa kiongozi.
Baada ya siku 3
Chakula chao kikaisha, wakakosa maji ya kunywa na kumuuliza Musa,
hapo katika jangwa je, umetuleta hapa?
ili tukufie jangwani? Ndipo Mungu kafanya miujiza, kawashushia mana toka mbinguni, kawatolea maji. Musa kapiga fimbo kwenye mwamba, maji katiririka, wote wakanywa. Kadiri walivyosonga mbele, mwendo ulizidi kuwa mgumu. Mungu kawaongoza, wakavuka Yordani. Na walipofika nchi ya ahadi, na walizifanya mikutano, wakitoka mahali tofauti, na walifanya safari ndefu sana ili wakusanyike kwa kumwabudu Mungu. Nasi Waisraeli wa sasa tunafanya mikutano mikuu, mfano wa Israeli wa kale. Hapo ndipo tunazipata nguvu na kukomaa kiroho. Nasi Waisraeli wa sasa tunafanya mikutano mikuu, mfano wa Israeli wa kale. Hapo ndipo tunazipata nguvu na kukomaa kiroho.
Waisraeli wa kale
Waliziacha nyumba zao kwenye mikutano mikuu.
ili wakusanyike pamoja. Waisraeli wa kale
Waliziacha nyumba zao kwenye mikutano mikuu.
ili wakusanyike pamoja. Ni ole, ni ole
Inaleta hofu,
Waisraeli wa sasa
waogopa acha kazi zao, wakiogopa vyombo, wataipata ole.
Ni ole, ni ole
Inaleta hofu,
Waisraeli wa sasa
waogopa acha kazi zao, wakiogopa vyombo, wataipata ole.
Mungu tunakuomba
Utuishe katika mkutano huu,
baraka yako wakubwa kwa wadogo,
tunahitaji uhuisho na matengenezo. Twende Kanana mbinguni.
Mungu tunakuomba
Utuishe katika mkutano huu,
baraka yako wakubwa kwa wadogo,
tunahitaji uhuisho na matengenezo.